Urusi imeahidi kuzisamehe nchi za Kiafrika madeni yake takriban dola bilioni 23 na kuahidi kutoa msaada katika nchi za Kiafrika. Swala hilo limetolewa ufafanuzi na mwanadiplomasia Patnos Niyegira ambaye amesema Urusi imefanya jambo jema kuzisamehe nchi za Kiafrika kwa kuziondolea mzigo wa deni hilo.
Takwimu ambazo ni za shirika la madeni ya kimataifa linaonyesha Afrika kuwa na madeni yasiyopungua bilioni 600 na ushe, na ni madeni yanayotokana na nchi mbalimbali, mengine yanatoka kwenye shirika la fedha duniani au benki ya dunia na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kitendo cha tarehe 28, 27 mpaka 28 kulikuwepo mkutano wa Kiafrika, mahusiano ya Urusi na Afrika, na katika mkutano huo basi kulikuwepo tangazo la kufutiwa madeni ambayo ni karibia bilioni zaidi ya bilioni 20, 23 bilioni za dola. Kwa hiyo jambo hilo ni jema kwa sababu kwanza linazipunguzia mzigo bara la Afrika au hizo nchi zenye madeni, na pia zinajikita katika masuala mbalimbali yanayohusiana na ujenzi wa taifa kwenye masuala ya uchumi, masuala ya uwekezaji tu kwa bara la Afrika. Sema kwamba taarifa nyingi huwa zisemi kuhusiana na madeni ambayo yamefutiwa na mataifa mbalimbali. Russia imekuwa ikifuta madeni, imeifutia Cuba mwaka 2014 deni la bilioni 32, lakini pia imekuwa takriban miaka 13 hivi na ushe imekuwa ikifuta madeni. Kwa mfano nchi ya Libya imefutiwa, nchi ya Algeria, Mongolia, Vietnam, karibia bilioni 120 kwa nchi zote hizo ambazo imefutia. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo linazidi kuleta mahusiano mema, lakini pia kuzifanya nchi hizi zenyewe zianze kuwa na kuconcentrate na matatizo mengine ambayo hayatokani na madeni ya mataifa.
Aidha, ameeleza kuwa mataifa mengi yamekuwa yakijiimarisha kiuchumi na diplomasia katika kuhakikisha zinakuwa na mahusiano mema na nchi nyingine hasa kibiashara na mazingira ya uwekezaji.
Duniani yenye nguvu na yasiyokuwa na nguvu yanajiimarisha sana katika ngazi za kidiplomasia na za kiuchumi kuhakikisha zinakuwa na mahusiano mema na zinakuwa na ushirika wa kuweza kufanya biashara katika mazingira ya uwekezaji. Kwa hiyo ni tabia za nchi, sio swala la Urusi tu kwamba inajiimarisha, ila nchi zote tumeona zikifanya hivyo. Tumeona Marekani ikifanya mkutano na nchi za Afrika, tumeona Ufaransa ikibadilisha hata sera yake ya mambo ya nje kwa nchi za Afrika. Kwa hiyo ni tabia za nchi kufanya hivyo, hilo la kwanza. Lakini la pili, Afrika ni bara ambalo linakimbiliwa, ni bara ambalo ni soko kubwa. Sasa hivi wameanzisha kwa mfano kitu kinachohusiana na soko huru la biashara, Africa Free Trade, Continental Free Trade Area, ambalo linategemewa kuingiza pato zaidi ya trilioni 3. Litakuwa ni soko la kibara ambalo linategemea kuwa na idadi ya watu bilioni 1.3. Hayo yote kwa pamoja ni maendeleo na ni soko kubwa ambalo nchi za nje au mataifa ya Ulaya, Amerika na kwingineko kuweza kuzisogelea nchi za Afrika kuona ni jinsi gani zinaweza zikanufaika na bidhaa mbalimbali au na masoko mbalimbali ambayo yatatokana na ushirika wao. Marekani sidhani kama inaingilia mahusiano yetu, ila bado inatoa mwanya wa mapambano kwamba hizi nchi zianze kufanya ushindani na kuona ni nani tunamuona ni bora kwa mahusiano ya hizi nchi zetu ambazo bado zinakuwa za Afrika. Kwa hiyo sioni kama ni swala ambalo litaharibu mahusiano, hapana, kwa sababu hata Marekani yenyewe imefanya hivyo hivyo, inawekeza kwa nchi za Afrika na wamekuwepo mahusiano ya kihistoria kati ya Urusi na bara la Afrika katika masuala mbalimbali ya ulinzi na usalama, mambo ya afya, mambo ya elimu na kadhalika. Na hizi nchi zimekuwepo zote, hazijagombana kwa ajili ya mahusiano hayo, ila
Hadija Kuingwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.